Jambo mtazamaji wa Kishamba TV, natumaini u mzima wa afya. Karibu sana tukatazame kwa pamoja kile ambacho kimeandikwa katika magazeti mbalimbali kuna siku hii ya leo, tukidonoa na kukuchambulia kwa undani zaidi. Na leo hii tuna magazeti matatu, tuna gazeti la Mwananchi, lakini pia tuna gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo ya burudani, pia tuna gazeti la Championi Jumatano michezo na burudani. Haya ndio magazeti matatu ambayo leo hii utakwenda kujua ni kinagaubaga kile ambacho kinaendelea duniani. Langu jina ni Teddy Tino, nipo na Kasim Morris, tutakwambia karibu sana. Morris, habari ya asubuhi?
Ya, habari ya asubuhi ni njema. Uko vizuri?
Mimi bila shaka mimi niko vyema kabisa. Ya, nashukuru Mungu mimi niko salama na mambo ni mazuri kabisa.
Basi, karibu. Ah, karibu sana, karibu tena. Hapa ndio ofisini ambapo uliondoka jana, umerudi tena leo.
Shughuli za kiserikali lazima ziendelee. Bwana Morris, tuanze kutazama kile ambacho kipo katika magazeti haya kunako siku hii ya leo.
Bwana, tukianza na gazeti la Mwananchi siku hii ya leo, habari kubwa ni inahusiana na vita dhidi baina ya Israel ile ambayo inaendelea kule Sasa mateka hatarini.
Ndiyo. Na Palestina.
Hapa kuna habari picha hapa inaonekana kuna majengo ambayo yameangushwa na makombora mazito sana na kuna picha ya kiongozi wa Hamas, wale tunawaita kwa lugha nyingine tunawaita magaidi. Lakini kuna waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu upande huu wa kulia. Wanamgambo Hamas watishia kuwaua endapo majeruhi ya Israel ambapo majeshi ya Israel yataendelea kurusha makombora kwenye ardhi yao. Vifo vyafikia 1730 wa Tanzania waliopotea hawajapatikana. Balozi aeleza matumaini.
Hiyo vita inazidi kushika kasi.
Hii habari bana Hii habari bwana inapatikana kunako ukurasa wa 22 wa gazeti hili na sisi bwana bado tunazidisha dua kuwaombea Watanzania waweze kupatikana ili kila kitu kiwe sawa.
Kabisa.
Lakini kuna habari hapa ambayo inasema Rais Samia Samia ataja kiini uhusiano na India. Samia ataja kiini uhusiano na India.
Na India.
Sasa Rais Samia Suluhu Hassan ameeleza sababu za Tanzania na India kuendeleza uhusiano kuwa ni pamoja na mwingiliano wa kihistoria ambao umekuwepo hata kabla ya utawala wa kikoloni kupitia bahari ya Hindi. Rais Samia pia alibainisha hayo jana mjini New Delhi, India, ikiwa ni siku ya tatu ya ziara yake ya kitaifa aliyoifanya kwa mwaliko wa rais wa nchi hiyo.
Ndio.
Lakini kuna dondoo za afya hapa, safari zaidi ya kilomita 40 kusaka huduma za afya.
Ndio. Kuna taarifa nyingine hapo naiona, mganga mkuu Moshi akutwa akiwa amekufa, na hii ni habari ambayo Morris imeishika sana kuanzia hapo jana jioni, vichwa mbalimbali vya nanilii vya kwenye mitandao ya kijamii ikizungumzia hiyo taarifa ya huyo mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya Moshi akiwa amekutwa gesti akiwa amefariki.
Nadhani sehemu ambayo amekutwa ndio kilichofanya mpaka hii habari ikawa ni kubwa sana.
Amekutwa gesti, amefariki.
Amekutwa gesti, amefariki. Lakini Matinyi awatoa hofu wanahabari. Sasa tumetolewa hofu kuhusiana na nini?
Sawa.
Mimi nadhani hili gazeti nitalipitia baadaye.
Gazeti la Mwananchi.
Lakini kujua kile ambacho kinachoendelea kule kwenye mapigano ya vita baina ya Israeli na Palestina, basi wewe jipatie gazeti hili la Mwananchi. Mbunge atoa ushuhuda alivyojinasua kwenye tatizo la afya ya akili.
Sawa sawa.
Na nilikuwa yes, nadhani hizo ndio habari kubwa, lakini kuna habari picha hapa inamuonesha Rais Samia Suluhu Hassan akitunukiwa shahada ya heshima ya udaktari wa falsafa na makamu mkuu wa chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru Profesa Senstin Dulfud Pandit kwenye hafla iliyofanyika New Delhi nchini India hapo jana.
Nikamata gazeti la Championi Jumatano liko linaonekana namna hii, na habari kubwa hapa limeandika Simba yaitikisa kambi ya Al Ahly. Waarabu washtuka wazuia jambo hili. Unaambiwa kuna surprise kubwa ambayo Simba wanakuja nayo. Lakini pia jambo kubwa ni CAF kuwaruhusu Simba na Yanga sasa kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Yeah, kwa hiyo michezo yote ambayo imesalia ile ya CAF Champions League hatua ya makundi, na kama watasogea mbele basi
Kitapigwa
kitapigwa pale kwa Mkapa. Habari nyingine limeandika Yanga yapewa mikakati yapewa nondo kuwamaliza Waarabu, mikakati mikubwa yanikwa Kigogo aitaja Simba, kazi inaisha Dar es Salaam. Hapo Waarabu ambao tageti kubwa hapa ni Al Ahly makundi.
Al Ahly. Na nilipata wasaa wa kumsikiliza aliyekuwa makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela.
Mkalebela ndio.
Niliona kuna sehemu anahojiwa alisema kwamba wao wataitumia mechi ya Simba na Al Ahly kuweza kuwasoma wapinzani wao ili waweze kuimaliza hii mechi hapa hapa da.
Wala hakuna ubaya wowote, na ukitazama nchi nyingine waga wanasaidiana kwenye kila namna. Yaani kwa mfano ukienda kama pale Nigeria, ifika wakati timu zinasaidiana mpaka ndege, wanasaidiana bwana, kwenda kukutana na fulani, huyu usishawahi kucheza naye, fanya hiki fanya hiki. Lakini kwetu sisi tuna ule upinzani wa jadi.
Imekuwa vita.
Jiloge, nenda we Yanga, nenda pale, nenda Simba, wewe mtu wa Simba nenda pale Yanga, alafu kawaambie bwana, sisi tulichezaga hivi na Al Ahly ikawa hivi na hivi na hivi.
Mimi nadhani akili kichwani mwao Yanga, kwa sababu mechi iko live, mechi ambayo unaruhusiwa kwenda kununua tiketi ukaingia uwanjani, mechi ambayo unaweza kuiangalia kwenye TV ukajua wapinzani wana silaha gani na silaha gani na silaha gani.
Utaambiwa msaliti. Kabisa kabisa. Na sasa hivi kila kitu kipo mitandaoni, na uzuri ligi ya Misri inaonekana kwenye TV, YouTube wapo na ndio klabu namba moja Afrika ambayo inaongozwa kufuatiliwa katika mitandao ya kijamii.
Yes.
Kwa hiyo kila kitu kipo hadharani, wanaweza kuwasoma wapinzani wao kupitia tu kwenye kiganjani. Habari nyingine ni mtambo wa mabao Yanga wapiga mkwara. Kwenye picha hapa namuona Maxi Nzengeli na anachokifanya kila mtu anafahamu. Pia beki la kazi Simba Al Ahly wagumu, lakini tunawapiga. Beki la kazi nani huyo? Kajipatia gazeti lako la Championi uweze kujua wamesema kitu gani.
Kwani kuna beki la kazi tofauti na Che Malone?
Kuna Che Malone, kuna Kennedy Juma ambaye amemuonesha mwalimu kwamba hata huyu Inonga asipokuwepo mimi nipo naweza nikaifanya hii kazi vizuri kabisa.
Kwani sasa hivi alipokosekana Enoch Inonga kuna beki la kazi kumzidi Che Malone?
Si mabeki wako wawili ambao wanaanza na kucheza, Kennedy Juma na Che Malone.
Yeah. Nani na nani? Ndio nakuuliza swali, alivyoondoka, alivyopata majeraha bwana Enoch Inonga.
Nafasi yake imekaviwa na Kennedy Juma.
Kwani kuna beki la kazi tofauti na Che Malone?
Asa huyo Che Malone mbona unamtaja? Kwani Che Malone anasimama pale ukuta unasimama peke yake? Pacome, Aziz Ki wabebeshwa zigo la CAF. Hao ndio wachezaji ambao Young Africans inawategemea zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Wanaweza wakaanikwa hao, lakini anayekuja kuharibu shughuli Mudathiri.
Nafahamu yeah, kuna kina Maxi, kuna kina Pacome kama ambavyo wametajwa hapo, kina Aziz Ki na wengine wengi. Mwakinyo akutana na rungu zito kisa kugomea pambano na amefungiwa mwaka mmoja kutokujihusisha na mchezo wa ngumi ndani pamoja na nje na kupigwa faini ya shilingi milioni 1, na hii ni baada ya yeye kugomea pambano ile ambayo ilipigwa tarehe 29 kama sikosei.
Yes, Septemba 29.
Ndio. Mimi katika upande wa gazeti la Champion ukurasa wa mbele, bwana Morris, mimi nimemaliza, nasubiri tu tuje tugeuze ukurasa wa nyuma. Tuambie mwanaspoti kuna nini huko?
Gazeti la Mwanaspoti asubuhi hii ya leo, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ni Simba Sports yapewa refa wa Yanga. Huyu ni bwana Beida Dahame kutoka Mauritania.
Ndio. Mauritania ndio ambaye atakuwa Pilato kusimamia zile sheria 17 za mpira wa miguu katika mchezo huo wa Ahly na Simba.
Alafu ni bwana na Simba. Na nikwambie kwamba huyu ni bwana mdogo tu.
Bwana mdogo tu.
Ana umri wa miaka 31.
Bwana 31 sio bwana mdogo.
Bwana mdogo.
Ameshaenda age.
31.
Kimpira mpira ameenda age.
Kwako wewe ameshaenda age. Kwa sababu umri kwako wewe ameshaenda age.
Sio kwangu mimi, kimpira mpira ameshaenda age.
Kwa umri wako wewe na yeye, kwako wewe ameshaenda age. Lakini bwana mdogo.
Tumeanza tena kupambanisha miaka kati yangu mimi na yeye. Morris unakwenda sio pazuri.
Bwana nikwambie kwamba sasa huyu kwa nini anaitwa refa wa Yanga refa wa Yanga akabidhiwa mechi ya Simba?
Simba, tuambie.
Kwanza huyu ndiye alichezesha ile mechi ya fainali ile ya kombe la shirikisho mwaka jana, USM Alger dhidi ya Yanga ile.
Kombe la shirikisho. Ndio. Yanga ndio.
Na nikwambie kabisa huyu bwana Dahame Kwenye mechi zake 10 za mwisho za CAF amefanikiwa kutoa kadi za njano 46.
Kadi nyekundu hapo ndo kwenye mtihani.
Kadi nyekundu hapo moja.
Na kadi nyekundu moja hapo sawa.
Lakini kwenye ile lakini nikwambie kwa huyu, hii inakuwa ni mechi yake, timu yake ya pili, timu yake ya tatu kuchezesha.
Mimi nikwambie nini, Afrika nzima mimi nina mwamuzi mmoja ambaye namkubali sana, Bamlak sana. Namkubali vibaya mno. Kwa namna ambavyo mimi kitu ambacho kinamfanya ni mkubali zaidi yule mwamba kutoka Ethiopia ni namna ya uchezaji wake. Ana relax kwanza akiwa uwanjani, anaonekana ana enjoy kazi yake, anatabasamu, anafurahi muda wote. Umefanya kosa anakufuata kistaarabu, anakuambia bwana, bwana hapo umemkanyaga mwenzio, adhabu yako anakutolea kadi ya njano. Kama ni kadi nyekundu anakupa huko anatabasamu na anakwambia anaenda kapumzike kwenye benchi kwa amani. Yaani boli una enjoy, boli unafurahi. Sio mwamuzi anakuja kama bondia anakuja.
Kama anavyotaka kukua Prince Dube vile.
Yani anakuja ana enjoy, yani hana shida, ana taratibu, hana shida.
Anakuremba Bwana huyu sasa
Mechi zake waga na enjoy sana nikitazama kama yeye ndo anakuwa mwamuzi.
Sasa huyu ndio aliyechezesha ile mechi ya Singida Big Stars dhidi ya Future Misri kule Misri kule.
Ana bahati na timu za Tanzania.
Yes, kwa hiyo hii inakuwa ni mechi ni timu yake ya tatu kuichezesha kutoka Tanzania.
Kutoka Tanzania ndio.
Makocha wafanya umafia wajipanga. Sasa hii habari inasema Simba yapewa refa wa Yanga, makocha wafanya umafia wajipanga.
Tusubiri tuone tarehe 20 sio mbali.
Nyuma ya pazia kifungo cha Mwakinyo. Adhabu yake tu kama tulivyoiona huko kwenye gazeti la Champion ni kwamba amefungiwa mwaka mmoja kujihusisha na ngumi nje na ndani, lakini pia na anatakiwa alipe faini ya milioni 1, lakini pia amepewa option ya kukata rufaa ndani ya siku 7 toka pale atakapopewa.
Kuna kitu gani? Mwaka mmoja. Ya milioni 1. Kama anaona ameonewa, basi nenda kapinge maamuzi hayo.
Unajua jana imetangazwa hukumu, lakini kuna kutangazwa hukumu na kuna kupewa nakala ya hukumu. Kwa hiyo
Na wamekuambia hukumu imeanza kutekelezwa hapo jana.
si mpaka nakala ipatikane?
Kwa mujibu wa katibu amesema, kwa mujibu wa katibu jina lake limetoka kidogo, amesema hivi na nukuu, hukumu imeanza kutekelezwa tarehe 10. Jana silikuwa tarehe 10?
Tarehe 10.
Oktoba 10 ni lini?
Basi it means hukumu imeshamfikia bwana Mwakinyo.
Ndio. Hukumu imeanza kutekelezwa hapo jana.
Kwa sababu huwezi kutekeleza hukumu kama hujapewa documentary ile yote.
Kwa hiyo kwa mujibu alichokizungumza katibu mkuu wa kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania Bwana Kiando kasema hukumu ya Bwana Mwakinyo imeanza kutekelezwa hapo jana.
Document. Bwana kocha Minziro atoa angalizo ligi kuu.
Hatari kweli kweli, mechi ya mwisho ile ambayo alicheza na Simba alilalamika kweli kweli, aliwatupia lawama wachezaji wake.
Mechi ya pili baada ya kushinda na Mtibwa akasema kwamba sasa hivi alijitafuta, sasa amejipata.
Yeah.
Kwa hiyo anawapa onyo mabeki wake wawe wanachunga mlango wao ili waweze kutokuruhusu mabao.
Makini. Umakini.
Mara pap Yanga na Benchika.
Na Benchika.
Ni yule yule aliowanyima rekodi.
Huyu mwamba huyu hafai. Yaani hata usimuombee. Huyu mwamba hafai. Huyu Algeria huyu, sio huyu mwamba hafai.
Mara pap.
Huyu hafai kabisa. Hafai.
Bwana, kwa nini mumchukie Robertinho? Swali hilo.
Kwa nani anamchukua Robertinho?
Watu
Naona hata mashabiki wenyewe siku hizo wamerelax, wamekwambia sisi tuna enjoy na mpira.
sio hawapati pila mandi. Unalijua pila mandi?
Mimi sasa mimi hizo maneno zilikuwa ni kama wiki iliyopita nilikuwa naona sawa, lakini kwa wiki hii mbona ukiongea na kukutana na mashabiki wengi wa Simba wanakuambia sisi tuna enjoy na mpira wa Robertinho, mpira objective.
Wana enjoy.
Na mpira objective.
Wana enjoy na pila objective.
Yaani mpira malengo.
Hawa enjoy na pila kokoto.
Na Robertinho anasema mimi kama unasubiri biriani endelea nenda kanunue chakula.
Eti wana Simba hivi mna enjoy pira gani? Kokoto au objective?
Wanakuambia wana enjoy yote, lakini safari hii sahau pira biriani. Wana enjoy yote, wana enjoy pira kokoto, wana enjoy pira objective, lakini pira biriani lisaulike kidogo kwanza.
Na alishaomba muda. Na kwa mara ya kwanza ameshaomba muda. Maana mkitaka pila biriani nipeni muda.
Na nipeni muda, na viongozi wenyewe wanachokutaka ni alama 3. Kwa hiyo tusubiri tuone kile ambacho kitajiri.
Na wakae wakijua kabisa kwamba wanafanya pre-season ndani ya
Maana kipindi cha pre-season kocha alienda kusoma.
Wanafanya pre-season ndani ya mashindano.
Sawa, tumalizie kwenye Mwanaspoti.
Bwana Morin afichua siri KMC, kocha wa KMC bwana Morin amefichua siri.
Kila siku Azam walifanyaga sana haraka kumfukuza huko kocha. Bonge moja la kocha.
Walifanya?
Walifanya haraka sana kumfukuza.
Kwani aliyekuwepo sasa hivi bwana Dabo hafai?
Anafaa.
Hafiti.
Anafiti lakini huyu Azam angepaswa kumpa muda kidogo.
Inavyocheza KMC na inavyocheza Azam ipi?
Unaiona
Ni timu gani ambayo ukiangalia una enjoy?
Ni makocha wawili tofauti, wana falsafa zao, namna ya uchezaji ni tofauti, kwa hiyo kuna sehemu hawatakutana. Ila huyu ni kocha na KMC angalia inavyozidi kubadilika. KMC hii sio ile ambayo itazama KMC inavyocheza hii, sio ile KMC ambayo ilifungwa goli 5. Na hata ile ambayo ilifungwa goli 5 kuna muda ulikuwa unaiona hii KMC inacheza.
Basi sawa, tugeuze huku nyuma tuangalie kila ambacho kimejiri.
kabisa na Nikitazama gazeti la Champion ukurasa wa nyuma hapa, Ronaldo kukiwasha kombe la dunia mwaka 2026 na amethibitisha kwamba atakuwepo. Habari nyingine ni Man U hawatoboi hata tano bora. Mchezaji wa zamani wa Manchester United Gary Neville kama kawaida, huyu Gary Neville ni ana mdomo kweli kweli. Huyu angekuwa hapa Bongo basi angekuwa anasababisha wachambuzi wangekuwa wanasema kila siku Gary Neville ana mdomo kweli kweli. Alipewa timu kule Hispania karibia mechi 5, zaidi ya 5 hajashinda hata moja, akarudi zake England akaendelea kuwa mchambuzi. Kwa hiyo amesema Man U haitoboi hata tano bora. Tusubiri tuone.
Hataki kupepesa macho.
Jezi ya Olivier Giroud yawekwa sokoni Milani, na nikwambie tu kwamba wamemjumuisha AC Milan, wamemjumuisha katika ile orodha ya magolikipa wao, basi pia Olivier Giroud yuko pale katika ile orodha ya magolikipa na jezi yake ile ambayo ilitumika siku ile kwenye ile mechi wanaondoka na ushindi wa goli 1-0, na yeye alikuwepo golini, aliingia golini kama dakika zile kama 6 hivi za mwisho, alikaa pale golini baada ya golikipa kupata kadi nyekundu na AC Milan wakawa wamemaliza sabu zao, akasogea pale. Alifanya bonge moja ya save ambayo hata Onana hana asingeweza kuifanya. Andre Onana huyo, Onana mafuti weke wa Man U. Mimi nimemaliza Champion.
Endeleeni kulia na Onana wenu, sisi tunaendelea kuenjoy na Alisson Becker wetu.
Bana we, bana we, tujuze mwananchi kuna nini huko?
Mwananchi bwana ni yale yale tu, refa mkali kuziamua Simba Ahali. Nadhani yule yule ambaye tulikuwa tunamzungumza kule.
Kabisa.
Na mwananchi ni hayo tu, ni hilo tu kwa sababu hamna jingine jipya. Gazeti la Mwanaspoti huku nyuma. Bana kuna habari ambayo mpaka sasa hivi unajua kuna baadhi ya watu hawaamini amini. Jana bwana ilitoka taarifa kutoka kwa Eden Hazard kuachia kucheza soka la kulipwa akiwa na umri wa miaka.
Kustaafu, Ametundika daluga soka la kulipwa. Wengi hawaamini, miaka 32 wanasema sawa, umesema, lakini sisi hatujapenda maamuzi yako.
Maamuzi yamekuja ni kutokana na majeraha. Unajua majeraha yamemlazimisha.
Na tokea ameondoka Chelsea kwenda Madrid amekuwa na nyakati. Na hisi anaweza Na hisi kuna nyakati ashaye kukaa na kujuta kwa nini aliondoka Chelsea, kwa sababu aliondoka Chelsea akiwa watu wa Chelsea walikuwa bado wanamhitaji.
Na nyakati ngumu sana.
Wakasema sasa anakwenda Madrid huko atakwenda kuwa balaa zaidi, lakini bahati mbaya mzimu wa majeruhi ukaenda kukata ndoto yake kabisa.
Basi habari kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti hii leo ni kwamba mwamba kaachia. Huyu ni Eden Hazard ambaye yeye amecheza takriban vilabu vitatu kitu.
Huyu hajazunguka sana, hajazunguka sana, Ndio hajazunguka sana.
Hajazunguka, yes. Kwa hiyo ni moja kati ya story kubwa ambayo sasa hivi ina trend, inazunguka sana kwenye mitandao ya kijamii.
Inazunguka kweli kweli. Mimi naamini Morris tumemaliza.
Yes, tumemaliza na asubuhi hii ya leo hakuna la ziada hapo.
Tulikuwa tuna gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanaspoti na gazeti la Champion. Shukrani sana kwa wewe ambao ulikuwa nasi tokea mwanzo mpaka hapa mwisho tunatamatisha. Naamini kuna kitu umekipata, lakini jambo kubwa ni wewe kwenda kujipatia gazeti lako, moja ya magazeti haya, ama ukienda kujipatia yote inaweza kuwa ni jambo zuri zaidi kujua zaidi kiundani na kupata madini ni kitu gani ambacho kinaendelea upande wa pili ama hapa duniani. Langu jina ni Zedi, nilikuwa na Kasim Morris. Tunakutakia siku njema, endelea kufuatilia Kishamba TV.